Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo, sura 25 aya ya kwanza hadi 13. Yesu aliwaambia wafuasi wake, ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wao wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao. Bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia, wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakamjibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Halafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amini nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Yohane Mbatizaji shahidi. Leo hii Yesu Kristu anaendelea kutukumbusha juu ya kukesha, lakini anatilia mkazo kwamba kukesha pekee hakutoshi, yatupasa tujiandae. Kujiandaa kwetu ni kujiandalia mafuta, mafuta ambayo katika safari ya matumaini tuliyokuwa hapa duniani, mafuta haya yatusaidia kufika kule mbinguni. Yatupasa tujiandalie mafuta. Mafuta yako na namna mbalimbali: mafuta ya upendo, mafuta ya msamaha na mafuta ya ukarimu. Mafuta yetu yanapatikana katika kufanya uhusiano mwema na wenzetu, kufanya upendo, msamaha, pia ukarimu kwa wenzetu. Mtakatifu Yohane Mbatizaji yeye amejiwekeza huko mbinguni, na leo hii tunamwita shahidi kwa kujitoa kwa Mungu. Yeye alimtengenezea njia Bwana wetu Yesu Kristu. Yeye ameumaliza mwendo wake, na leo hii tunamsifu Mtakatifu Yohane Mbatizaji. Ndugu zangu wapendwa, dunia leo watu wamekosa kusamehana na pia kutoa ukarimu. Hapo tutapungukiwa na mafuta, kama wale wanawali walioenda usiku wa manane kwenda kuomba mafuta kwa majirani yao, lakini hatimaye wanakosa mafuta na bwana harusi anakuja, na hatimaye wanashindwa kuingia katika harusi. Sisi tunapofanya hivyo pia, kama tutaweza kuwa na mafuta ya kuelekea kule mbinguni, hapo tutafananishwa na wale wanawali walioshindwa kuwa na mafuta ya kutosha, kujiwekea hazina ya mafuta ya kutosha. Ndugu zangu, twendeni tuyatafute mafuta yetu, mafuta ambayo yatakayotusaidia tufikie ule ufalme wa Mungu. Twendeni tukayafuate ili tukaribishwe harusini, yaani harusi ya mbinguni. Tumuombe Mtakatifu Yohane Mbatizaji atusaidie ili daima katika mbio za kuelekea utakatifu tusipungukiwe na mafuta, mafuta ya upendo, mafuta ya msamaha, mafuta ya ukarimu. Na hatima yake tutapewa zawadi ya kuufikia ule uzima wa milele ambapo kila mmoja wetu anautafuta. Tafakari neno la Mungu siku ya leo. Imeandaliwa nami Padre Fuluko Sigifridi Kapinga wa Jimbo Katoliki la Lindi, kutoka parokia ya Mtakatifu Yohane Mbatizaji, Paroko Rondo.
Nawatakia siku njema na yenye baraka. Tumsifu Yesu Kristo.